Naye mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga leo alikutana na wafanyabiashara na viongozi katika mtaa wa Eastleigh hapa Nairobi. Raila alikutana na wafanyabiashara wa sekta ya jua kali akiwaahidi kuimarisha mazingira bora ya kibiashara endapo watachaguliwa kuwa rais. Safi Godana ana maelezo zaidi.
Mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameahidi kuwa serikali yake iwapo atashinda uchaguzi mkuu itapiga vita ufisadi ambao umekuwa kero kwa wananchi, hasa wale wasiojiweza katika jamii. Raila alizungumza hayo katika mtaa wa Eastleigh ambapo alikutana na wafanyabiashara na viongozi wa eneo hilo.
Adui mkubwa ya watu wa Kenya ni ufisadi. Ufisadi. Ufisadi mara tatu. Wale jamaa tunajua pale wanatoka. Tunajua hawa. Sasa ile wanaingia ni membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja mefura kama kupe. Tunajua hawa watu. Tutaziba hizo mianya zote.
Kinara huyo wa chama cha ODM aidha akisisitiza kuwa serikali yake itawashughulikia wale wa mapato ya chini kupitia huduma za afya, yani Baba Care na miradi mengine. Akiwahutubia wanahabari, Raila pia ameahidi kuimarisha sekta ya jua kali kupitia mpango wake unaolenga kukuza maarifa na ujuzi badala ya kutilia mkazo stakabadhi za masomo katika soko la ajira, hivyo basi kubuni nafasi nyingi za ajira.
I acknowledge that the dream for a coherent and formal approach to this otherwise critical sector got deferred, but it is not dead. I am here to announce the rebirth of this dream.
Raila anasema mfumo huo wa kuimarisha uchumi utawasaidia wafanyabiashara hao kuweza kuajiriwa katika sekta rasmi kupitia mafunzo na uzoefu ambao utaboresha ujuzi wao licha ya kutokuwa na stakabadhi za masomo.
With the RPL, our country and my government will be addressing the needs of millions of Kenyans who flock to work in industrial areas of our various towns, armed with the excellent skills but no certification. They are therefore overworked and underpaid.
Huku serikali ya Jubilee ikipanga kuzindua rasmi sera hiyo ya kukwamua uchumi kabla ya uchaguzi mkuu ujao, Raila ametoa wito kwa serikali kuanzisha mipango ya kutoa mafunzo. Safi Godana Mamu, Runinga ya Citizen.